Baada ya ukimya wa takriban kama miezi 4 hivi, Darassa bana ametangaza ujio wa ngoma yake mpya kabisa ambayo itakuwa inaachika tarehe 8 mwezi huu wa nane mwaka 2025. Imepita takriban kama mwezi mmoja hivi toka Darassa amemzika mamake mzazi, na baada ya hapo bana kumekuwa na ukimya mingi mwingi sana kwenye Instagram ya kwake na kwenye social media zake kiujumla. Ehe, Darassa pia nimejaribu kuangalia kupitia Instagram ya kwake, amepunguza na kuondoa posti zote kasoro posti yake moja tu ambayo sasa hivi ni post ambayo anafanya kama kupromote ama ametujuza kupitia posti hiyo kwamba ana ngoma mpya ambayo inakwenda kuachika tarehe 8 mwezi wa nane. Mara ya mwisho Darassa kuachia official project ilikuwa ni ngoma ambayo inajulikana kama Tulia na Mimi, ngoma ambayo alifanya na Jay Melody, miongoni mwa ngoma ambazo zilikuwa kwenye album ya Take Away the Pain, si ndio? Sasa kupitia albamu hiyo ama kupitia ngoma hiyo, miezi 4 hapa katikati Darassa hajafanya chochote. Nadhani kwamba alikuwa kwenye masuala mengine yake ya kimuziki na vitu kama hivyo. Sasa Visualize ambayo aliachia miezi 4 iliyopita mpaka sasa hivi hapa ndio project ya mwisho kabisa tumeipata kutoka kwa Darassa, lakini kama ni shabiki wake bana, inabidi ufurahie kidogo, maana Darassa ametangaza kupitia hii Instagram post ya kwake kwamba ana ujio ngoma yake mpya ambayo inakwenda kuachika. Sasa alikuwa ameshare short clip ya kama teaser, kama kionjo tu cha ngoma hiyo ambayo siwezi nikakusikilizisha hapa sababu ya masuala ya copyright na nini, lakini pale bana alikuwa amesindikiza tuna caption ambayo ilikuwa ameiweka tarehe na kuweka pia jina la wimbo huo, sababu wimbo unajulikana kama Around, sababu alikuwa amesema tarehe 8 mwezi wa 8 2025, lakini pale chini aka hashtag neno around. Niona pia comment ya Fina ambaye alikuja pale na kumsifia Darassa miongoni mwa watu ambao wametokea kupenda hiki ambacho Darassa anakwenda kukifanya kwa ajili ya mashabiki zake. Lakini kupitia posti hapa pale bana, Darassa ametangaza kwamba kuna ngoma yake mpya ambayo inakuja julikana kama Around. Kama ulikuwa umemiss flavor za Darassa, kama ulikuwa umemiss ngoma za Darassa, nadhani kwamba ni time yako kujipanga. Tarehe 8 mwezi wa nane, basi unaenda kukutana na kitu kipya kutoka kwa Darassa. Nadhani kwamba Darassa ni moja kati ya sanaa ambao waga wakurupuki kabisa kwenye kutoa project. Yaani jamaa kabla hajaachia mkwaju ama jiwe lote uraiani, mshikaji huwa anakaa anajipanga, anaangalia mazingira yanakaje, akaenda kulipua kitu mbona huwa kinaenda tu. Sasa anyway, na nilikwambia kwamba ni miongoni mwa marapa ambaye ndio rapa pekee kutoka Tanzania ambaye anaongoza kuwa na streams nyingi sana kwenye digital platform. Sasa tusubirie mwezi wa nane ama tarehe 8 mwezi huu wa nane tuone nini ambacho Darassa atakuwa ametuandalia sisi mashabiki zake na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kiujumla.